Mwene data Pasiteri Isaie Ndayizeye, ndakubaza imbere y'Imana ishobora byose n'imbere y'itorero ryayo niba wemerera kurahira inshingano zo kuba umushumba mukuru w'itorero ADEPR.
Ndabyemeye.
Ninakubali.
Baada ya kukubali, naomba sasa utoe kiapo chako mbele ya Mungu na mbele ya kanisa la Bwana.
Hanyuma ndagusaba ngo uvuge indahiro yawe imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo.
Njye Pasitori Ndayizeye Isaie.
Kwa kuanza, nipate tena kuwasalimia watu wote wa Mungu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Cyambere mbanje kubasuhuza abantu mwese b'Imana muri aho.
Ni furaha yangu kubwa kuwa hapa tena katikati yenu.
Umunezero wanjye mwinshi nanone ni ukuba hagati muri mwe.
Pokeeni salamu nyingi kutoka Tanzania,
Mwakira intasho nyinshi kuva muri Tanzania,
lakini pia tulipita makanisa yetu ya Burundi
kandi twaciye mu matorero yacu y'u Burundi, hariya muri Kongo.
na kule Kongo. Wote walitupa salamu, naomba mzipokee katika jina la Yesu.
Abantu baduhaye intashyo muzakire mu izina rya Yesu.
Jambo la pili, nataka kushukuru Mungu kwa kunipa neema hii ya kuwa hapa katikati yenu
Ijambo rya kabiri, ndashaka gushima Imana nagiriwe ubuntu bwo kuba hagati muri mwe
ili kusimamia shughuli hii kubwa ya kuweka wakfu viongozi wa ADEPR.
kugira ngo mpagarikire uyu murimo ukomeye wo gusengera abayobozi ba ADEPR.
Lakini shukrani zangu zingine zinaenda kwa uongozi wa kanisa la ADEPR
Ariko nanone irindi shimwe ryanjye rirajya ku bayobozi ba ADEPR
kwa kunipa heshima hii ya kuwaweka wakfu hawa watumishi ambao wamechaguliwa kushika uongozi wa kanisa la Mungu.
kumpa iki cyubahiro kugira ngo nkore uyu murimo wo kubasengera nk'abakozi b'Imana.
Kama ambavyo nilisema mwanzoni, mimi ni mchungaji Batenzi na askofu wa mstaafu katika kanisa letu la FPCT
Nk'uko nabibabwiye ngitangira, njyewe ndi Batenzi David, nkaba ndi umushumba w'itorero rya Pantekote muri Tanzania.
ambaye nimeacha majukumu haya baada ya kuongoza miaka 26.
Ariko ku bijyanye no kuba umushumba w'itorero ku rwego rw'igihugu narabihagaritse kuva muri 2016.
Lakini bado nina neema ya kuendelea kuongoza ushirika wa makanisa ya Kipentekoste katika Afrika Mashariki na Kati,
Ariko nagiriwe ubuntu bwo kuyobora amatorero yose ya Pantekote muri Afurika yo hagati n'Iburasirazuba ukiamuka.
nafasi ambayo nimeongoza kwa miaka mingi ya kutosha.
Kandi ni umwanya nyoboye imyaka myinshi.
Na sasa najaribu kuona tutaachia watu wengine wapate kuongoza.
Kandi ndi kubona ko igihe kigeze ngo turekere abandi nabo bayobore.
Baada ya pongezi hizo
Nyuma y'ibyo ngibyo n'ayo mashimwe,
na shukrani hizo, niwaombe mchungaji Rutagarama, samahani nikikosea kusema jina, Eugene apate kupanda hapo kwenye kiti chake cha kuketi pale.
ndasaba umushumba Rutagarama kugira ngo atambuke yafate ibyicaro hariya.
Na ingependeza pia mke wake akimfuata kukaa upande wake.
Kandi byaba byiza umufasha we nawe amukurikiye akicara iruhande rwe.
Niombe mchungaji mkuu wa ADEPR Ndayizeye Isaya naye apate kupanda hapo,
Ndasaba umushumba mukuru w'itorero ADEPR Ndayizeye Isaie kugira ngo nawe atambuke.
na ingependeza mke wake pia akimfuata.
Kandi byaba byiza n'umufasha we amukurikiye.
Mambo ya Nyakati
Turasoma mu gitabo cyo ku Ngoma,
ya Pili sura ya 35
Ingoma za kabiri, umurongo wa 35,
ule mstari.
ibice 35.
Kabla ya kuwaweka wakfu watumishi hawa,
Mbere y'uko dukora uyu muhango wo kubasengera abakozi b'Imana,
Nichukue nafasi kusema maneno machache kama mausia katika utumishi na uongozi wa kanisa la Bwana.
numvishe ko navuga amagambo make nk'ubujyanama mu murimo w'Imana.
Hebu tusome ile Mambo ya Nyakati ya Pili sura 35 pale,
Reka dusome mu gitabo cya kabiri cy'Ingoma ibice 35,
mstari wake wa kwanza tuende mpaka mstari wake wa tatu.
turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu.
Naye Yosia akamfanyia Bwana Pasaka huko Yerusalemu, wakachinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Akawasimamisha makuhani katika malinzi yao, akawatia moyo kufanya utumishi wa nyumba ya Bwana. Akawaambia Walawi waliowafundisha Israeli wote waliotakasika kwa Bwana, wekeni sanduku takatifu katika nyumba aliyojenga Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Hamtakuwa tena mzigo mabegani. Sasa mtumikieni Bwana na Mungu, na Bwana Mungu na watu wake Israeli.
Bukeye Yosiya aziririza Uwiteka Pasika i Yerusalemu. Babikira umwana w'intama wa Pasika ku munsi wa 14 w'ukwezi kwa mbere. Ashyira abatambyi ku murimo wabo, abashyiriraho umwete wo gukora umurimo wo mu nzu y'Uwiteka. Kandi abwira Abalewi bigishaga Abisirayeli bose, ari bo berejwe Uwiteka, ati: nimushyire isanduku yera mu nzu Salomo mwene Dawidi umwami w'Isirayeli yubatse. Nta mutwaro muzongera guheka ku bitugu byanyu. Maze noneho mukorane Uwiteka Imana yanyu n'ubwoko bwayo bw'Abisirayeli.
Maneno haya tunaona ule mstari wa tatu ni mausia ya hawa watumishi wa Bwana.
Aya magambo turebye ku murongo wa gatatu ni ubujyanama kuri aba bakozi b'Imana.
Na mausia haya napenda kuwapatia hawa watumishi wa Bwana ambao tunataka kuwaweka wakfu leo katika uongozi wa kanisa la Mungu hapa ADEPR.
Kandi impanuro dushaka guha abakozi b'Imana ku munsi nk'uyu, nk'abantu bagiye kuyobora itorero ry'Imana ADEPR.
Ule mstari wa tatu
Uyu murongo wa gatatu
anatoa mwito huyu Yosia,
aravuga ku muhamagaro wa Yosiya:
sasa mtumikieni Bwana Mungu wenu.
mukorere Imana yanyu.
Lakini kuna neno la pili pale, na watu wake Israeli.
Kandi hakaba ijambo rya kabiri rivuga ngo n'abantu bayo Isirayeli.
Msingi wa utumishi wa kanisa ni mambo hayo mawili:
Imfatiro z'umurimo mu itorero ni amagambo abiri:
ni kumtumikia Mungu aliyewaweka watu katika kanisa, katika uongozi wa kanisa.
ni ugukorera Imana yahamagaye abantu mu itorero,
Maana mwenye kanisa ni Yesu.
kuko nyiri itorero ni Yesu,
Yeye ndiye amelinunua kwa damu ya thamani kubwa.
ni we wariguze amaraso y'igiciro gikomeye.
Kwa hiyo anapowaweka watumishi katika kanisa lake,
Ashyira abakozi mu itorero rye.
wajibu wao namba moja ni kumtumikia yeye.
Inshingano yawe ya mbere ni ugukorera Imana.
Namba ya pili ni kuwatumikia watu wake Israeli.
Inshingano ya kabiri ni ugukorera abantu bayo Isirayeli.
Niseme kidogo nafasi ya kwanza kwanza.
Reka dusome gatoya ahantu, reka mvuge gato ahambere.
Niseme tu. Kutumikia Mungu kuna maana gani?
Ese gukorera Imana bisobanuye iki?
Kumtumikia Mungu ni kuyafanya yaliyo katika moyo wake Mungu.
Ni ugukora ibiri mu mutima w'Imana.
Tunasoma katika, hatutasoma mistari hiyo yote, nitakuwa nasema tu ili kuokoa muda.
Ntabwo turi busome imirongo yose kuko turashaka gukoresha igihe neza.
Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 25 hapo 35,
Iyo dusomye muri Samweli wa mbere ibice 2 umurongo wa 25,
Mungu anaanza kutayarisha kiongozi atakayeshika nafasi ya mzee Eli.
Imana itangiye gutegura umukozi uzasimbura umusaza Eli.
Na kuna neno hapo Mungu anasema,
Kandi hari ijambo Imana ivuga aho ngaho:
nitajiinulia kuhani mwaminifu
nzitoranyiriza umutambyi w'umwizerwa,
atakayafanya yaliyo katika nia yangu mimi mwenyewe.
kandi uzakora ibiri ku mutima wanjye nk'Imana.
Kwa hiyo kiongozi katika kanisa la Mungu anawekwa ili amtumikie nia ya Mungu, Mungu anayataka katika moyo wake yeye.
Umukozi w'Imana ahamagarirwa gukora ubushake bw'Imana, ibiri ku mutima w'Imana.
Lakini jambo lingine, kumtumikia Mungu kunamaanisha ni kuupendeza moyo wake Mungu.
Irindi jambo, gukorera Imana nanone bisobanuye kunezeza umutima w'Imana.
Mungu anamwambia Samueli katika Samueli wa kwanza sura 13 mstari wa 14,
Imana ibwira Samweli, Samweli wa mbere ibice 13 umurongo wa 14,
anasema ninaweka mtu anayeupendeza moyo wangu,
aravuga ngo nshyizeho umuntu ufite umutima nifuza,
atakayekuwa mkuu wa watu wangu.
kandi uwo nguwo ni we uzayobora ubwoko bwanjye.
Kwa hiyo tunaona kumtumikia Mungu kuna maana ya kupendeza moyo wake Mungu.
Gukorera Imana gufite insobanuro yo kunezeza umutima w'Imana.
Ndugu zangu ambao mmepata neema ya kuchaguliwa katika nafasi ya uongozi wa kanisa la Bwana,
Bene data, nshuti zanjye, mwagiriwe ubuntu bwo guhamagarirwa gukorera Imana,
wajibu wenu namba moja ni kutafuta katika moyo wa Mungu ana nia gani juu ya kanisa lake la ADEPR.
inshingano yanyu ya mbere ni ugushaka mukamenya ikiri ku mutima w'Imana ishaka.
Lakini jambo lingine ni kutafuta kuupendeza moyo wake Mungu, ameona vema kuwapa majukumu haya na wajibu huu.
Ijambo rya kabiri ni ukunezeza Imana ibahaye izi nshingano.
Lakini jambo la tatu ni kushika maelekezo yake yeye ambaye anaelekeza watumishi wake na viongozi wake.
Ariko ijambo rya gatatu ni ugukurikira icyerekezo cy'Imana, aho ishaka abantu bayo bajya n'abayobozi yashyizeho berekeza.
Mungu akagombana na Sauli
Imana yarwanye na Sawuli,
kwa sababu alimpa maelekezo na baadaye hakufanya kama yeye alivyokuwa amemwelekeza.
yamuhaye icyerekezo yanga kugendera mu cyerekezo Imana yamuhaye.
Na yeye akasema, nasikitika kwa sababu nimemweka mtu huyu kuwa kiongozi wa watu wangu na amekataa kunifuata.
Na Imana iravuga ngo nicujije icyatumye nimika Sawuli kuko yanze kugendera mu bushake bwanjye.
Mungu awasaidie ili kuyafuata yale ambayo Mungu anataka juu ya kanisa lake hapa ADEPR.
Imana ibafashe kugira ngo mukore ibyo Imana ishaka mu itorero ryayo ADEPR.
Lakini jambo la nne, jambo la tano,
Ijambo rya kane, ijambo rya gatanu,
ni kumpendeza moyo wa Mungu kama ambavyo nimesema mwanzoni. Maana Daudi anapongezwa kwa sababu aliupendeza moyo wa Bwana.
nanone ni ukunezeza Imana, umutima w'Imana nk'uko Dawidi yanezezaga umutima w'Imana.
Mungu anatakaje? Mungu anapendaje?
Imana irashaka iki? Imana ikunda iki?
Na mimi naamini mkifanya hivyo mtafaulu sana katika utumishi wenu na katika uongozi wenu.
Kandi nanjye nizeye ko nimukora gutyo muzagera ku ntego mu murimo wanyu.
Narudia tena, na wajibu wa uongozi wa kiroho katika nafasi yoyote, tumeitwa kwa sababu ya kumpendeza Mungu yeye,
Ndashaka kubisubiramo nanone, inshingano ku muyobozi uwo ari we wese, twahamagariwe kunezeza Imana,
kuyafanya yaliyo katika moyo wa Bwana,
gukora ibiri mu mutima w'Imana,
kutumikia nia ya Mungu.
gukora icyo Imana ishaka,
Bila shaka Mungu ana nia yake juu ya kanisa lake la ADEPR hapa Rwanda.
kuko buri gihe Imana igira icyo ishaka ku itorero, ifite n'icyo ishaka kuri ADEPR.
Mungu awatie nguvu kutafuta nia yake na kumpendeza moyo wake.
Imana ibafashe mushake kumenya ubushake bw'Imana no kunezeza umutima wayo.
Na hapo ni siri moja kubwa ya kufaulu katika uongozi na katika utumishi.
Iryo ni ibanga rikomeye kugira ngo mubashe kugera ku ntego.
Sababu ya pili ya viongozi Mungu anawainua katika kanisa lake
Impamvu ya kabiri Imana ihamagara abayobozi mu itorero ryayo
ni kwa ajili ya watu wake Israeli.
ni kubwe ubwoko bwayo bwa Isirayeli.
Wanaambiwa hapo kwanza mtumikieni Mungu, lakini pia na watu wake Israeli.
Aravuga ngo mukorere Imana ariko mukorere n'abantu bayo Isirayeli.
Kwa leo hatuna Israeli hapa, tunaweza sema watu wa ADEPR.
Uyu munsi nta Bisirayeli dufite hano, ariko twavuga ngo abantu ba ADEPR.
Mkibeba majukumu haya ya uongozi,
Nimukora izo nshingano z'ikiyobozi,
muwatumikie watu wake Mungu aliyewanunua kwa thamani kubwa.
mukorere abantu b'Imana yaguze igiciro.
Daudi katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura 14 pale
Dawidi mu Ngoma za mbere ibice 14 umurongo wa 2 handitswe gutya:
ule mstari wake wa pili imeandikwa hivi: Daudi akajua
Dawidi amenya
ameinuliwa si kwa sababu yake,
Amenya ko atari kubwe yatoranijwe,
ni kwa sababu ya watu wake Israeli.
yahamagawe kubw'ubwoko bwa Isirayeli.
Mungu akituinua katika utumishi na uongozi,
Imana iyo iduhamagaye mu murimo wayo ikaduhagurutsa, si ku bwacu,
si kwa sababu yetu sisi, sio mimi nipate utukufu, sio mimi nipate sifa,
ntabwo ari ukugira ngo mbone icyubahiro cyangwa nshimwe,
ni kwa ajili ya kuwatumikia watu wake yeye.
ni ugukorera abantu bayo.
Kijana mmoja akapata neema kuongoza taifa la Israeli baada ya Sulemani, mtoto wa Sulemani.
Umusore umwe agirirwa ubuntu bwo kuyobora Isirayeli nyuma ya Salomo.
Mtu mmoja ukisoma Wafalme wa Kwanza sura 12 pale mstari wa 7,
Usomye Abami ba Mbere ibice 12 umurongo wa 7,
alipopata uongozi
amaze guhabwa ubuyobozi
akatafuta kuwaita watu wampe namna gani ataongoza taifa la Israeli.
ahamagara abantu ngo bamuyobore uko azayobora ubwoko bwa Isirayeli.
Akawaita wazee waliokaa karibu na Sulemani,
Ahamagara abasaza babanye na se Salomo,
na akawauliza, mnanishauri namna gani niongoze watu hawa?
arababaza ngo murampiye inama kugira ngo nyobore aba bantu?
Wakamwambia, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo,
Niwemera kuba umukozi w'aba bantu,
ukasema nao vizuri, ukawatumikia vema, hapo na wao watakutumikia siku zote za maisha yao.
ukababwira neza, ukabakorera neza, kandi nabo bazakuyoboka iminsi yo kubaho kwabo.
Mashauri ya wazee yalikuwa mashauri mazuri sana,
Inama z'abasaza zari inama nziza cyane,
kuwatumikia watu, na hilo ndilo neno la Mungu.
gukorera abantu. Iryo ni ryo jambo ry'Imana.
Yesu ni kielelezo chetu sisi watumishi wa Mungu kwa vizazi vyote.
Yesu ni icyitegererezo cyacu abakozi b'Imana mu binyejana byose.
Anasema katika Injili ya Mathayo sura 11:29 pale,
Mu butumwa bwiza umurongo wa 11 umurongo wa 17
jitieni nira yangu
aravuga ngo munyigireho,
mujifunze kwangu.
mwinyigireho.
Tujitie nira yake Yesu na tujifunze kwa Yesu.
Aravuga ngo tugire umutima nk'uwe kandi tumwigireho.
Yesu alikuwa kiongozi bora,
Yesu yari umuyobozi mwiza, umuyobozi w'umwuka, umushumba, umwigisha, umuntu werekwa,
kiongozi wa kiroho, mchungaji, mwalimu, mwenye maono, kiongozi mahiri
umuyobozi wuzuye
ambaye tunaweza kumtazama yeye na kujifunza kwake.
dushobora kureba tukamwigiraho.
Anasema katika Mathayo sura 20:22,
Aravuga muri Matayo umurongo ibice 20 umurongo wa 22,
maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika
ntabwo umwana w'umuntu yaje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera
na kutoa maisha yake kuwa fidia ya watu wengi.
no gutanga ubugingo bwe ku bw'abantu benshi.
Wapendwa watumishi wa Bwana,
Bakundwa abakozi b'Imana,
mtumikieni Bwana, tafuteni katika moyo wa Mungu, tumikieni nia ya Bwana.
mukorere Imana, mushake mu mutima w'Imana, mukore ubushake bw'Imana.
Ana mawazo gani juu ya kanisa lake la ADEPR? Maana ni kanisa lake.
Ni iki atekereza ku itorero ryayo,
Lakini pia watumikieni watu wa Mungu, na mkifanya vile mtafanikiwa.
kandi mukorere abantu b'Imana. Kandi nimubikora muzabona umugisha.
Nina mambo machache nitagusagusa kidogo na nitamaliza.
Kandi mfite amagambo mato nshaka kuvugaho gato gato nkarangiza.
Mkipata kuendelea, mkitaka kufanikiwa zaidi,
Nimushaka kugira umugisha mwinshi,
neno la Mungu lisiondoke katika vinywa vyenu kila wakati.
ni ijambo ry'Imana rigume ku munwa wanyu igihe cyose.
Yalikuwa mausia ya Mungu, mausia ya Mungu kwa Yoshua.
Niyo nama Imana yahaye Yosuwa.
Anamwambia neno la Bwana usiliache ukienda kushoto au kulia.
Aramubwira ngo ntureke amategeko y'Imana ngo ujye iburyo cyangwa ibumoso,
Ulitafakari usiku na mchana,
uritekereze ku manywa na nijoro,
upate kufanikiwa na kustawi sana kila uendako.
ni bwo uzahirwa kandi uzakomera aho uzajya hose.
Kama kuna kitu ambacho ni chakula cha kiongozi wa kiroho ni neno lake Bwana.
Ibyo kurya by'umuyobozi w'umunyamwuka ni ijambo ry'Imana.
Asome si kwa kuwahubiria tu watu wengine, ajihubirie mwenyewe pia.
Asoma atari ukugira ngo abone ibyo yigisha abantu, ahubwo nawe yiyigishe.
Mjilishe wenyewe, mjihubirie wenyewe.
Namwe mwiyigishe, mwigaburire ijambo ry'Imana.
Jambo lingine, maisha ya kukaa katika miguu ya Yesu kwa maombi.
Irindi jambo, ubuzima bwo gupfukama ku birenge bya Yesu mu masengesho.
Maombi yanasema nini? Yana maana gani?
Amasengesho avuga iki?
Yana maana kwamba mimi siwezi isipokuwa wewe utanisaidia.
Asobanuye iki? Biravuga ngo njye sinshoboye keretse wowe uzanshoboza.
Kuomba maana yako namwambia Mungu nisaidie, maana siwezi chochote.
Gusenga ni ukubwira Imana ngo sinshoboye, fasha.
Katika Mithali imeandikwa masikini hutumia maombi.
Mu migani baravuga ngo umukene ntango asenga.
Ukijua wewe ni masikini wa kiroho na hautaweza bila msaada wa Bwana, unaomba Mungu akusaidie.
Umukene arasenga kugira ngo Imana imufashe.
Na mimi nawaambia ndugu zangu, mkiomba Mungu, Mungu atawasaidia katika majukumu haya mnayobeba leo.
Ariko nimusenga Imana izabafasha muri izi nshingano muhawe.
Lakini jambo la tatu katika mahusiano mengine ambayo ninaongezea
Ijambo rya gatatu mu mpanuro ndimo mbaha
ni kumpenda Yesu sana.
ni ugukunda Yesu cyane.
Moja ya majukumu yetu, moja ya majaribu ya viongozi wengi wa kiroho,
Kimwe mu bigeragezo by'abayobozi b'umwuka,
wana uhusiano, upendo wao kwa Yesu unapungua sana.
gukunda Imana, gukunda Yesu bigenda bigabanuka cyane.
Unaweza kuanza kupenda kazi na shughuli hizo za ofisi kuliko kumpenda Yesu.
Ushobora gukunda umurimo, kwicara mu biro kuruta uko ukunda Yesu.
Nimesema mimi nimekuwa mchungaji na nimekuwa kiongozi wa kitaifa kwa miaka ya kutosha, nafahamu haya.
Nanjye nabaye umushumba, nayoboye itorero ku rwego rw'igihugu imyaka myinshi, ndabizi.
Kumpenda Yesu ni moja ya jambo lingine litakasaidia kiongozi apate kufaulu katika uongozi wake.
Gukunda Yesu ni ikindi kintu kizafasha umuyobozi kugera ku ntego.
Yesu anamuuliza swali hilo mara tatu.
Yesu abaza Petero inshuro eshatu,
Je, unanipenda kuliko hawa?
ese urankunda kuruta aba ngaba?
Petro anaposema ndiyo Bwana nakupenda, Yesu anampa wajibu.
Petero arasubiza ngo ni byo koko ndagukunda.
Anamuuliza mara ya pili tena,
Aramubaza bwa kabiri nanone,
unanipenda kuliko hawa?
urankunda kurusha aba ngaba?
Akijibu ndiyo Bwana,
Agasubiza ngo ni byo mwami.
anampa wajibu tena.
Arongera amuha inshingano, arongera amugarukaho bwa gatatu, urankunda kurusha aba ngaba?
Anamrudia mara ya tatu, unanipenda kuliko hawa? Anamwambia mara ya tatu tena.
Nanone arongera amuha inshingano bwa gatatu.
Na mimi nataka kuambia, mkimpenda Yesu,
Nanjye ndashaka kubabwira ngo nimukunda Yesu
yeye atawapa nguvu ya kuendelea kumtumikia na kuongoza kanisa lake.
azabaha imbaraga zo kugumya gukora no kuyobora itorero rye,
Maana kuna majaribio mengi katika safari ya utumishi na uongozi.
kuko hari ibigeragezo byinshi mu murimo w'abakozi bayoboye.
Kwa sababu hiyo, Mungu awatie nguvu mpende Bwana
Kubw'ibyo Imana ibongerera imbaraga mukunda Imana,
na msababisha maendeleo na mafanikio ya kanisa la Mungu la ADEPR hapa Rwanda kiroho na kimwili.
kandi mukore ibishoboka byose muteze imbere itorero mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri.
Nimefurahi
Nanejejwe n'amagambo yanditse hariya,
umuliro wa Pentekoste uhore waka kugicaniro.
moto wa Pentekote uendelee kuwaka kwenye madhabahu.
Sisi ni wa Pentekoste.
Twe turi abapantekote,
Hakikisheni moto wa Mungu katika kanisa la ADEPR unawaka daima katika madhabahu ya Bwana.
muhore mureba umuriro uhore waka ku gicaniro.
Na ni kazi yenu kuchochea moto.
Ni umuriro wanyu, ni umurimo wanyu guhora mwenyegeza umuriro no gushyiramo inkwi buri munsi,
Panga kuni kila wakati ili moto wa Bwana usizime katika kanisa la Bwana.
kugira ngo umuriro w'Imana utazima mu itorero ry'Imana.
Maana moto wa Mungu kiwaka, hapo hata utumishi unakwenda vizuri.
Kandi iyo umuriro waka, umurimo ugenda neza.
Moto ukizimika,
Umuriro iyo wazimye,
hata viroboto na nyoka na panya wanaingia huko ndani.
ibikoko bibi, inzoka, iminyorogoto n'ibindi birinjira.
Lakini mahali moto unawaka hakuna nafasi ya nyoka wala panya wala viroboto wala takataka zingine zozote.
Ariko ahantu umuriro waka ntango imbeba, iminyorogoto n'inzoka bihagira umwanya.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha cyane.
Lakini la mwisho nataka kuwatia moyo.
Ariko ijya nyuma ndashaka kubakomeza umutima.
Nimefahamu hivi nikiwa kiongozi wa kiroho kwa miaka mingi.
Ibi nabimenye maze imyaka myinshi ndi umuyobozi.
Mungu husimama na viongozi wake aliowaweka katika utumishi.
Imana ihagararana n'abayobozi yashyize mu murimo.
Ahadi yake ni kwamba hatatuacha wala hatatupungukia.
Kandi isezerano rye riravuga ngo sinzabasiga, sinzabahana.
Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa watumishi wake.
Iryo ni isezerano ry'Imana ku bakozi.
Maana kuna nyakati zingine za kukata tamaa na kuvunjika moyo,
Hari igihe kibaho cyo gucika intege no kuvunika mu mutima,
nyakati za giza, nyakati za mavumbi, nyakati za mawingu.
igihe cy'umwijima, igihe cy'imiyaga, igihe cy'imiraba.
Hata nyakati hizo zote msisahau Mungu yuko pamoja nanyi.
Ariko ntimwibagirwe muri ibyo bihe yuko Imana iri kumwe nawe.
Yeye atasimama na ninyi, yeye atawawezesha, yeye atawasaidia.
Azahagarara namwe, azabafasha.
Mungu awabariki, niwatakie baraka za Bwana sana.
Imana ibaha umugisha, mbifurije umugisha w'Imana.
Maneno machache kwa wake zenu.
Amagambo make ku bagore banyu.
Mungu awasaidie wamama, msimame na hawa wazee katika majukumu ambayo wanabeba siku ya leo.
Imana ibafashe babyeyi, muhagararane n'abatware banyu muri izi nshingano,
Watie moyo, muwaombee, muwasaidie
mubakomeze umutima, mubasengere, mubafashe
ili wapate kufaulu katika utumishi huu na kazi hii.
kugira ngo babashe kugera ku ntego muri uyu murimo.
Kuna usemo unaosema kila mwanaume aliyefanikiwa ana mwanamke nyuma aliyesababisha mafanikio.
Umugabo wese wahawe umugisha afite umugore, kandi ni byo bimuha umugisha.
Niwaombe wachungaji wa ADEPR wote na viongozi wa ADEPR.
Ndabasaba abashumba bo mu itorero ADEPR n'abayobozi bo muri ADEPR, aba nibo bayobozi banyu, mubumvire, mubasengere,
Hawa ndio viongozi wenu. Muwatii, muwaombee, muwape ushirikiano.
mufatanye nabo,
Fanyeni kama wale wanaume wawili waliosimama na Musa
mukore nk'aba bagabo babiri bahagararanye na Mose
alipoenda kuomba mlimani,
ubwo yazamukaga gusenga ku musozi,
na Yoshua anaongoza majeshi kupambana na Waamaleki.
kandi Yosuwa yari ayoboye ingabo mu kibaya barwana n'Abamaleki.
Alipoinua mikono yake ilianza kuchoka,
Ariko ubwo Mose yari azamuye amaboko atangira kunanirwa,
lakini wale wanaume wawili wakaleta jiwe,
ariko ba bagabo babiri bazana ibuye,
wakamwambia mzee Musa, keti hapa.
baramubwira ngo musaza Mose icara hano.
Mmoja akasimama kushoto na mwingine kulia.
Umwe ahagarara iburyo, undi ahagarara ibumoso.
Musa akainua mikono yake toka asubuhi mpaka jioni,
Mose azamura amaboko kuva mu gitondo kugera ku mugoroba,
na matokeo yake ushindi ulipatikana.
kandi uwo munsi intsinzi yarabonetse.
Mkiwapa ushirikiano na kusimama kushoto na kulia kwa viongozi hawa, watafaulu katika uongozi wao.
Nimubafasha mukabafata amaboko iburyo n'ibumoso, bazagera ku ntego.
Kumbuka hawa ni wanadamu, wana madhaifu ya kibinadamu, wana mapungufu ya kibinadamu.
Mwibuke ko ari abantu bafite intege nke z'abantu, bacika intege nk'abantu.
Muwavumilie katika mapungufu yao,
Mubihanganire mu ntege nke zabo,
muwape ushirikiano, msimame na wao na muendelee kuwaombea na kuwaheshimu.
mufatanye nabo, muhagararane nabo, kandi mubasengere, mubumvire.
Wakristo wote wa kanisa la ADEPR,
Bakristo mwese b'itorero rya ADEPR,
Mungu amewapa viongozi hawa kama zawadi kutoka kwake.
Imana ibahaye abayobozi aba ngaba nk'impano ivuye kuri yo.
Kazi yenu ni kuwaombea Mungu apate kuwawezesha na kuwasaidia.
Umurimo wanyu ni ukubasengera kugira ngo Imana ibafashe,
Muwabebe katika mabega yenu kwa maombi mengi sana.
mubaheke ku ntugu zanyu n'amasengesho menshi.
Vita ya kiongozi kutoka kwa shetani ni kubwa kuliko vita ya Mkristo.
Intambara y'umuyobozi iva kuri Satani ni nyinshi kuruta iz'umukristo ahura na zo.
Shetani hushambulia kiongozi,
Satani atera umuyobozi,
mashambulizi yake ni makubwa kuliko Mkristo wa kawaida.
ibitero ahura na byo ni byinshi kuruta iby'umukristo usanzwe.
Maana najua akiangusha kiongozi,
Ndabizi, iyo agushije umuyobozi,
kundi linaweza kuhangaika sana.
abakristo bose baragwa.
Ndio maana Yesu akamwambia Petro, akamwambia nimekuombea, ukiimarika utaimarisha ndugu zako.
Niyo mpamvu Yesu yabwiye Petero ngo nagusengeye ngo ukomere ukomeze n'abandi.
Baada ya kusema maneno haya,
Nyuma y'aya magambo,
tunawatakia siku za mbele za mafanikio katika kazi ya Mungu hapa Rwanda.
kandi turabifuriza iminsi yo guhirwa mu murimo w'Imana hano mu Rwanda.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha.
Sasa tuendelee na kazi ya kuwaweka wakfu watumishi hawa.
Tugiye gukomeza n'umurimo wo kwimika aba bakozi.
Nimwombe mchungaji mwandamizi wa kanisa la ADEPR Rutagarama Eugene, karibu sana, toe kiapo chako mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
Ndasaba umushumba mukuru wungirije Rutagarama Eugene kugira ngo yigire imbere arahire imbere y'Imana n'imbere y'itorero.
Tunaomba mic nyingine.
Za mikorofone sans fil.
Tusogee kidogo, watatumia ile meza. Kabla ya kutoa kiapo chako,
Mbere y'uko urahira,
ninataka kuuliza kidogo kwako neno fupi.
ndashaka kukubaza.
Na kuuliza mbele ya Mungu Baba muumba wa vyote na mbele ya kanisa, ikiwa unakubali kuwa mchungaji mkuu mwandamizi wa kanisa ADEPR.
Ndakubaza imbere y'Imana ishobora byose n'imbere y'itorero ryayo, niba wemera kurahirira inshingano zo kuba umushumba mukuru wungirije w'itorero ADEPR.
Ndabyemeye.
Ninakubali.
Asante sana. Baada ya hapo, naomba sasa uendelee kutoa kiapo chako mbele ya Bwana.
Nyuma y'ibyo ndagira ngo urahirire imbere y'Imana.
Njyewe Pastor Rutagarama Eugene ndahiriye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere y'itorero ryayo ko nemeye kuba umushumba mukuru wungirije w'itorero ADEPR, ko nzakora neza imirimo nshinzwe nkurikiza ibyanditswe byera, ko nzubaha kandi nkarinda icyerekezo, intego, imyizerere shingiro n'indangagaciro by'itorero ADEPR, ko nzubahiriza amategeko, amabwiriza n'ibyemezo by'inama nkuru z'itorero ADEPR. Imana izabimfashemo.
Kama unaweza kuweka sahihi kiapo chako.
Shyira umukono ku Ndahiro.
Nimwombe mchungaji mkuu wa ADEPR Pastor Ndayizeye Isaie tafadhali kufika hapa ili kutoa.
Turasaba umushumba mukuru wa ADEPR Pasiteri Ndayizeye Isaie nawe ngo yigire hino.
Ndugu mchungaji Isaya Ndayizeye, kabla hujatoa kiapo chako, ninakuuliza mbele za Mungu Baba muumba wa vyote na mbele ya kanisa lake, unakubali kuwa mchungaji mkuu wa kanisa hili la ADEPR?
Mwene data Pasiteri Isaie Ndayizeye, ndakubaza imbere y'Imana ishobora byose n'imbere y'itorero ryayo, niba wemerera kurahira inshingano zo kuba umushumba mukuru w'itorero ADEPR.
Ndabyemeye.
Ninakubali.
Baada ya kukubali, naomba sasa utoe kiapo chako mbele ya Mungu na mbele ya kanisa la Bwana.
Hanyuma ndagusaba ngo uvuge indahiro yawe imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo.
Njye Pasitori Ndayizeye Isaie ndahiriye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere y'itorero ryayo ko nemeye kuba umushumba mukuru w'itorero ADEPR, ko nzakora neza imirimo nshinzwe Nkurikiza ibyanditswe byera, ko nzubaha kandi nkarinda icyerekezo, intego, imyizere shingiro n'indangagaciro by'itorero ADEPR, ko nzubahiriza amategeko, amabwiriza n'ibyemezo by'inama nkuru z'itorero ADEPR. Imana izabimfashamo.
Na kuomba uweke sahihi kiapo chako.
Turagira ngo musinye ku Ndahiro yanyu.
Maelekezo hivi. Niwaombe sasa ninyi wawili kwanza mpige magoti mbele ya kanisa na mbele ya Mungu tupate kuwaombea. Wamama warudi nyuma kidogo.
Ababyeyi bari bagiye hariya ku ruhande gato, hanyuma umushumba mukuru n'umushumba mukuru wungirije bagiye hano.
Niombe watu wote wa Mungu wasimame tunapowaombea baraka ya Mungu.
Turasaba abantu bose b'Imana bahagarare ubwo tugiye gusengera abakozi.
Tuombe.
Tuombe.
Baba wa mbingu na nchi,
Mana nyir'ijuru n'isi,
wewe ndiye Bwana wa kanisa.
ni wowe nyir'itorero,
Wewe ndiye mwenye kuwachagua na kuwaweka watumishi katika kanisa lako.
ni wowe wabatoranije kandi ubashyira mu murimo mu itorero ryawe.
Uliwafahamu hao watumishi wako toka miaka mingi,
Urabazi kuva imyaka myinshi,
na ulipanga ya kwamba siku moja watabeba majukumu haya kuongoza kanisa lako hapa Rwanda,
kandi wari waragennye ko bazakora izi nshingano muri iri torero mu Rwanda.
wakiwa wamepiga magoti mbele yako na mbele ya kanisa lako Bwana.
Ubwo bapfukamye imbere yawe n'imbere y'itorero ryawe, mbashyizeho ibiganza
Ninaweka mikono yangu juu yao kama tendo la kuwaweka wakfu katika utumishi huu na huduma hii,
mu rwego rwo kugira ngo bahabwe iyi nshingano y'uyu murimo,
ya kwamba Bwana utawabariki katika kazi hii,
kugira ngo uzabahe umugisha muri uyu murimo,
na kwamba utasimama upande wao ukiwasaidia.
uzabe mu ruhande rwawe ubafashe.
Ninawaombea hekima na busara kutoka kwako Bwana,
Mbasabiye ubwenge n'ubumenyi buva kuri wowe,
namna ya kuingia na kumtoka mbele ya watu wako,
bakinjira bagasohoka mbere y'ubwoko bwawe,
na nawaombea kwamba wape maono kutoka mbinguni,
ubahishurirwa riva mu ijuru,
ili ya kwamba kupitia maisha yao kazi yako ipate kusonga mbele,
mu buzima bwawe umurimo wawe ugende neza,
na wewe mwenyewe ukijipatia utukufu katika kanisa lako Bwana.
kandi wiheshe icyubahiro mu itorero ryawe.
Bwana, tunawaweka katika mikono yako,
Mwa Data, tubashyize mu maboko yawe,
nawaombea kwamba wewe utawasaidia, wewe utawaongoza, wewe utawabarikia, wewe utawatumia kama vyombo katika mikono yako na kwa utukufu wako.
uzabafashe, uzabayobore, uzabahe umugisha, ubakoreshe nk'ibikoresho mu maboko yawe kubw'icyubahiro cyawe,
Neema yako ikawe nyingi katika maisha yao,
kandi umugisha wawe mwinshi kuri bo,
wafanye kuwa baraka kwa kanisa lako, watumie kama vyombo mikononi mwako.
babe umugisha ku itorero ryawe, ubakoreshe nk'ibikoresho mu maboko yawe.
Neema yako Ikawe nyingi kwa maisha yao.
Ubuntu bwawe bwinshi mu buzima bwabo,
Uaminifu wako Bwana usiwaache wala kuwapungukia.
kandi babaho kwizerwa ntibagabanukirwe.
Ninaamini ya kwamba Bwana utawasimama na wao na utawabarikia.
Kandi nizeye ko uzahagarara nabo, uzabaha umugisha.
Roho wako Mtakatifu na mafuta ya Roho Mtakatifu atakuwa juu yao daima,
Umwuka wawe wera n'amavuta y'umwuka wera bibe kuri bari byinshi,
ili walinde moto wako katika madhabahu yako uwake daima.
kugira ngo barinde umuriro ku gicaniro cyawe uhore waka cyane.
Mungu Bwana, tunasema asante maana utawabarikia.
Mana, ndavuze ngo urakoze kuko uzabaha umugisha.
Naomba haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndasaba gutya mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera.
Amen.
Amen.
Tunaweza kuketi. Katika jina la ngazi zote za kanisa la ADEPR
Mu izina ry'inzego zose ry'itorero rya ADEPR
na katika jina la uongozi wa Ukiamka,
no mu izina ry'ubuyobozi bwa Ukiamuka,
mimi Bishop David Batenzi
njyewe umushumba David Batenzi
ninakiri kiapo cha mchungaji mkuu mwandamizi wa kanisa ADEPR Pastor Eugene Rutagarama
nakiriye indahiro y'umushumba mukuru wungirije Pasiteri Eugene Rutagarama
na mchungaji mkuu wa kanisa ADEPR Pastor Isaiah Ndayizeye.
n'umushumba mukuru w'itorero rya ADEPR Pasiteri Isaie Ndayizeye.
Kwa hiyo nataka kuwakabidhi Biblia takatifu na kitabu cha nyimbo za kumsifu Mungu
Ku bw'ibyo ndashaka kubaha impano Bibiliya ntagatifu, Bibiliya yera, kandi nanone mbahe n'indirimbo zo gushima no guhimbaza Imana.
zitakazotumika kuwalisha kondoo ambao Mungu anawaweka kuongoza.
Ibyo bizabafasha kugaburira umukumbi Imana ibahaye kuragira.
Sasa ni zamu ya wamama wafike hapa tupate kuwaombea,
Noneho ni umwanya w'ababyeyi kugira ngo nabo bagere hano,
kwa sababu wanakuwa wasaidizi wa watumishi hawa.
kuko ari bo bazafasha aba bakozi b'Imana.
Wanahitaji pia neema ya Mungu na hekima yake kusimama na wa baba hawa.
Turagira ngo ubuntu bw'Imana n'ubwenge bw'Imana nabo bubabeho.
Sijui kama mnaweza mkapiga magoti tupate kuwaombea.
Sinzi niba mubasha gupfukama kugira ngo tubasengere.
Mwokozi, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa
Mucunguzi, turagushimye ku bw'abantu bawe
ambao uliwapatia watumishi wako kama wasaidizi wao.
wabahaye abakozi bawe ngo babafasha bawe.
Tunawaombea kwamba Bwana utawapa hekima na busara kutoka kwako pia,
Ndabasengera kugira ngo ubahe ubwenge n'ubumenyi buturuka kuri wowe,
na utawafanya kuwa baraka kwa kazi yako na katika maisha ya watumishi wako hawa Bwana,
kugira ngo bahe umugisha mu murimo w'Imana no ku bw'abakozi bawe,
waweze kuwa wasaidizi wa watumishi hawa katika kubeba majukumu na wajibu huo mkubwa ambao wanaendelea kubeba sasa.
kugira ngo bafashe abatware babo mu nshingano zikomeye bahawe zo guheka umurimo w'Imana.
Utawatia nguvu na utawasaidia, utawapa uvumilivu mwingi, utawapa afya njema na ulinzi kutoka kwako
Uzabaha imbaraga, uzabafasha, uzabaha kwihangana kwinshi, kandi ubahe ubuzima bwiza n'uburinzi buva kuri wowe n'umuryango wose.
pamoja na familia zote. Tunasema asante kwa sababu utafanya hayo Bwana.
Turagushimye kuko uzabikora.
Naomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Ndabisaba mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu.
Amen.
Amen.
Ninanong'onezwa watoto wa familia hawa watu wanaweza kufika hapa tupate
Turagira ngo n'abana baze nabo tubasengere. Abana b'aba bakozi b'Imana nabo baze babasengere.
Tuombe.
Dusenge.
Baba, tunataka kuinua watoto wa watumishi wako hawa mbele za macho yako,
Mana, tuzamuye abana b'aba bakozi bawe imbere yawe,
ya kwamba Bwana tunawataka kuwabariki na kuwaweka katika mikono yako yenye usalama,
kuko uzabaha umugisha ukabaha ubuzima bwiza,
ya kwamba utawafanya kuendelea vizuri katika maisha yao pamoja na wazazi wao katika utumishi huu ambao wanakutumikia Bwana.
kandi nabo bahe kugenda neza mu murimo w'Imana ababyeyi babo bagukorera.
Uyabariki maisha ya watoto hawa,
Tubasabe umugisha mu buzima bwabo,
walinde na mabaya ya kila aina watoto hawa.
ubarinde ikibi cyose aba bana.
Neema yako iwe juu ya kila mtoto, e Bwana.
Ubuntu bw'Imana bube kuri buri wese,
Uaminifu wako usiwaache na mkono wako uwakumbatie daima,
kwizerwa kwawe ntikukabasige.
waweze kuwa baraka katika familia hizi, katika nyumba za watumishi wako hawa,
Babe umugisha muri uyu muryango no mu nzu y'abakozi bawe,
wakuwe katika kicho chako na katika neema kutoka kwako Bwana
kandi ubuntu bw'Imana bube kuri bo.
Yesu. Tunasema asante kwa sababu utayabariki maisha ya watoto hawa
Kandi turavuze Yesu ngo urakoze kuko uzabaha,
na utawafanya kuwa faraja katika nyumba za watumishi wako hawa.
kandi uzabahindura ihumure mu nzu z'abakozi b'Imana.
Katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba,
Mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi dusabye, amen.
amen. Amen.
Imana ni nziza, Imana ni nziza, Imana ni nziza, ni nziza cyane.
Bahereje n'umushumba mukuru indahiro.
Tukimaliza ibada hii ya kuweka wakfu watumishi hawa,
Turangije uyu mwanya wo kwimika aba bakozi b'Imana.
ilikuwa kwamba nitoe kama pongezi na pia kuwashukuru Wakristo na wote ambao wamekuombea mambo haya yapate kwenda vizuri,
Ndashimira abakristo abasengeye iyi gahunda kugira ngo igende neza,
na hata washirika wa kanisa ambao wameendelea kuombea kanisa na kazi ya Bwana. Nataka kusema Mungu awabarikie sana kwa sababu ya maombi yenu. Mungu ameendelea kulinda kanisa lake na kulibariki kanisa lake.
Ndashaka kubwira abanyetorero bose n'abakozi bose ngo Imana ibahe umugisha kuko amasengesho yanyu ari yakoze ibi ngibi.
Baada ya kusema na haya, nataka kuomba baraka ya Bwana.
Hanyuma nyuma y'ibi ndashaka gusaba umugisha w'Imana.
Tuombe.
Dusenge.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako hapa ADEPR Rwanda.
Data, turagushimiye kubw'itorero ryawe ADEPR mu Rwanda.
Asante kwa ajili ya kuendelea kulinda na kutunza kanisa lako katika miaka hiyo yote.
Tugushimiye ko wakomeje kurinda itorero ryawe no kuryitaho iyi myaka yose.
Asante hata kwa ajili ya awamu hii tena ambayo Bwana unawainua viongozi hawa katika kanisa lako.
Kandi tugushimiye kubw'abakozi uhagurukije mu itorero ryawe.
Bwana, naomba ya kwamba utaendelea kulibariki kanisa lako.
Kandi uhe umugisha itorero ryawe.
Utamwaga mibaraka mingi katika kanisa lako hapa Rwanda.
Usuke imigisha myinshi mu itorero ryawe hano mu Rwanda.
Endelea kulifanya baraka katika nchi hii.
Kandi urihindure umugisha muri iki gihugu.
Na endelea kulifanya baraka katika mataifa mengine na katika nchi zingine.
Kandi urihindure umugisha no mu bindi bihugu.
Wainua watumishi kutoka katika kanisa hili kwenda mahali mbalimbali kupeleka injili yako Bwana.
Uhagurutse abakozi bave muri iri torero bajye mu mahanga ya kure hirya no hino batware ubutumwa.
Endelea kumwaga Roho wako Mtakatifu katika kanisa lako.
Kandi ukomeze gusuka umwuka wera mu itorero.
Tunaendelea kuombea pia taifa hili Bwana, endelea kulibariki Bwana.
Kandi dusengeye iki gihugu ukomeze kugiha umugisha.
Amani yako ikiendelea kutawala taifa hili.
Kandi amahoro yawe akomeze kuba muri iki gihugu.
Ukilinda viongozi toka rais na viongozi wote wa nchi upate kuwasaidia.
Urinde abayobozi kuva ku mukuru w'igihugu n'abandi bose ubafashe.
Tunakushukuru maana utafanya haya katika kanisa lako na katika nchi hii Bwana.
Kandi turagushimye ko uzakora ibi mu itorero no mu gihugu.
Naomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Mbisabye mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo.
Wote wakasema amina.
Bose bavuge ngo amen.